Inawezekana ukawa ni mmoja wa watu ambao wanajiuliza katika hapa nazungumzia wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ama pengine ni mwenyeji lakini umebahatika kupita hapa mjini na ni pembezoni kabisa mwa mnara wa saa, kwa maana ni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Pembeni hapa kuna sehemu almaarufu inaitwa Kaburi Moja. Hili kaburi lina historia ndefu. Pengine unajiuliza kwa nini kaburi liko hapa katikati, na tunafahamu makaburi yanakuwa na sehemu zao na yanakuwa makaburi mengi, lakini hapa lipo kaburi moja peke yake. Maswali ni mengi, hata mimi nina maswali kama we, lakini nimekutana na mzee David Isaac ambaye yeye ni mzaliwa wa Dar es Salaam tangu mwaka 1933 yuko mjini hapa. Yeye anaifahamu Dar es Salaam kindakindaki. Atatueleza kwa nini kaburi hili limebaki hapa na si katika maeneo mengine. Niko naye hapa kama ambavyo mnamuona, atatuelezea hivyo na historia nzima ya eneo hili la jiji la Dar es Salaam, hasa katika eneo hili maarufu la Kaburi Moja. Ungana nami hadi mwisho. Jina langu ni Zainab Mtima. Mzee David, moja kwa moja tuanze kuhusiana na kaburi hili ambalo lipo nyuma yetu hapa. Hili kaburi ilikuwaje hapa zamani? Kwanza miaka hiyo ilikuwaje na kwa nini liko hapa?
Hapa zamani hapakuwa kama unavyoona leo. Hapa palikuwa na miti miti midogo midogo tu na choo cha kulipia unachokiona. Wakati huo ni wakati wa ukoloni.
Miaka hiyo.
Miongoni mwa vyoo vya Dar es Salaam vya kwanza ni hicho hicho hapo.
Hicho tunachokiona cha kulipia hapo. Okay.
Halafu kilikuwa cha serikali, watu wanaingia bure. Choo kingine kilikuwa Karume. Kutoka mlango wa Karume pale unaona kama kuna bonde pale pale, umevunja kile choo. Vyoo hapa vilikuwa kama vitatu, government unakwenda nisaidia.
Kwa sasa hivi hicho ni cha mtu binafsi au cha jiji?
Mfumo uliokuwa zamani, watu walifungua makampuni yao ya kutoa huduma za lakini baadaye nafikiri sisi ikaona hapana, tuwanyang'anye tuchukue sisi. Ndio maana ukienda pale unapewa risiti.
Aha. Sawa sawa. Haya, tuambie kuhusiana sasa na eneo hili la Kaburi Moja. Ili kaburi ilikuwaje? Ilikuwepo tangu mwaka gani kama unakumbuka? Wewe najua mwenyeji hapa.
Hili kaburi lina historia kubwa sana na lina uhusiano mkubwa na imani za dini.
Sawa sawa.
Kihistoria, wageni wa kwanza, nasema wageni ni foreigners, kuingia Tanganyika, mwishowe Zanzibar, mwishowe sasa hivi Tanzania, walikuwa ni Wareno, baadaye wakapata Waarabu. Sasa kutokana na shughuli za kibiashara na hata kusoma vitabu vitakuonyesha wazi historically ni watu wa kufanya biashara. Kwa hiyo kulikuwa na watu zamani tulikuwa naita kwa lugha ya kigeni explorers, wanakuja na mashua zao. Sasa Waarabu walipokuja waliwakuta hapa
Wareno.
Wareno, na Wareno ni Wakristo, Waarabu Waislamu.
Waislamu.
Kiimani hawa wana tofauti zao.
Sawa sawa.
Sasa wakaanzisha haya makanisa unayoona.
Wareno hao.
Wake wale walikuja kama mission, I mean missionaries. Unaona hawa missionaries huku traders.
Ndio.
Ndio maana historia inatuambiaje, walikuja na bunduki na huku uba wewe
Na nini?
elimu.
Bunduki na nini sasa uniambie, mimi ndo sikuwepo mzee.
Unajua wale walikuja kama watu ambao wana nia mbili, lakini walikuwa sana wanataka kuimarisha imani, kueneza imani zao, sababu huku Uislamu haukuwepo wala Ukristo haukuwepo.
Sawa sawa.
Ukristo uliletwa tu kama vile Apple kutoka South Africa inaletwa hapa, tunaila hapa, ingawa sisi sasa hivi tunaanza kulima. Unaona? Sasa Wareno walikuja na mashua wakafikia sehemu za feri wanapouza samaki pale. Pale ndio mji bandari ya Salama.
Ndio ulipoanzia pale.
Jina lake hasa ni bandari ya Salama. Sasa wazungu hawa kwa sababu ya ugumu wa kutamka maneno ya Kiswahili wakasema Dar es Salaam, kama ilivyo Bagamoyo, Bwaga Moyo. Ugumu wa kutamka. Kwa nini tuseme bandari ya Salama Dar es Salaam? Na kwa nini ilikuwa hivyo? Huu mkondo huu wa bahari huu ulichimbwa, sio natural. Bahari ilikuwa inaishia pale feri. Sasa kwa mfano Waarabu walipokuja, hasa wengi kutoka Oman, walikuwa na mashua zao. Mashua huwa zinatumia vitambaa. Sasa walipokuwa wakifika pale, wakiweka pale asubuhi wanakuta kwa sababu ya upepo yale mashua yao ile vitambaa vyao vinaharibika. Ndio wakaona hapa tunajifichia ndani ili upepo usije ukaharibu nini zetu.
Sasa
Ndio maana hapo ndio wamechimba, sio natural. Sababu mimi mwenyewe niliona.
walivyochimba hicho kina cha bahari.
Niliona sababu wengi wa wakazi wa Dar es Salaam jioni zamani tulikuwa tunakwenda kuvua kwa ndoano Jumamosi na Jumapili tunakwenda. Kwa zamani mimi sikuona ile century ile ya kuchimba. Ndio maana kila siku tuongeze bandari, bandari ambayo ilikuwa zamani ambayo ya PTA haikuwa hivyo.
Okay.
Pale walikuwa ni fishio tu, Waarabu walificha pale ili nini zao. Sasa kwa sababu asubuhi wakiamka wanakuta mashua zao ziko salama, wakasema hapa hii ni bandari ya salama.
Sasa baada ya hapo washaingia Waarabu, ikawaje sasa ikaje hadi hapa kaburi likawepo?
Sasa unaona kanisa pale
Kule.
RC. Walipokuja Waportugizi tu ndio mambo ya dini yakaja, mambo yale makanisa, na Waarabu nao wakasema hata na sisi tunaanzisha misikiti yetu. Na msikiti uliokuwepo peke yake wakoloni au Waarabu alafu Waingereza wakasema hapana, tunataka tupanue mji, kuna vitu vingine lazima tuvihamishe. Sasa kuna wale ambao Waarabu, imamu wa kwanza hapa, jina lake kidogo limenipitia, lakini ninalo kwenye vitabu. Hapa ndio kulikuwa msikiti, watu wote wanatoka feri wanakuja kusali hapa.
Kwa hiyo hapa ndo kaburi lake, wewe imamu wa kwanza.
Alipokufa
Hiyo miaka gani hiyo?
1867, 1867,
Kumbe hata ilikuwa kabla hata mwaka 1900 hujafika.
1867. Sasa ndio kulikuwa na msikiti hapo, lakini msikiti huu ulikuwa na Waislamu kwa madhehebu ya Iran na Iraq. Huyu alikuwa ni eminent mkubwa sana, alikuwa anajulikana sana, alisoma hiyo field ya dini, ndio akawa imamu ya kwanza.
Waislamu wote mji wote.
Wanasali hapa.
Sasa kibiashara na hawa wakoloni hao na mambo yao, tupanue mji, tupanue. Wakaja wakamwambia bwana, hapa penye msikiti hapa, tunaomba utuuzie au tukupe mahali pengine. Huyu bwana akasema hapana, hakuna kuuza wala tuondoke. Unajua tena diplomasia, baba wakampiga maneno maneno maneno, akakubali kuwauzia, lakini kwa kuwapa eneo lingine. Huo msikiti wa Ijumaa, hela ambazo zilipatikana pale ndio zilianzisha msikiti wa Ijumaa hapa, unajua
Hapo Kitumbini? Sawa sawa. Kwa ulihama kutoka hapa ukaenda Kitumbini.
Na huyu
Mwaka gani huo? Huwezi kukumbuka.
siku nyingi sana.
Kwa hiyo hizo shughuli za kuhamisha za kuwepo msikiti hapa ulikuwa wewe bado hujazaliwa. Mwanao umezaliwa mwaka 1933, si ndivyo? Kwa hiyo hizi nazo ilikuwa story. Ulikuwa umesikia.
Unajua bila history huwezi kusema wewe ndio wa kwanza. Basically unaanza kwenye history and then you build on.
Kuna watu walipita. Sawa.
Sasa
Kwa hiyo hapa akauziwa nani sasa?
waliouziwa Waingereza, sababu Portuguese, Waarabu, wakaja Waingereza.
Waingereza. Sawa.
Hapa zamani palikuwa wanataka Waingereza walikuwa wanataka kujenga hoteli.
Aha.
Hoteli yenyewe wanataka kujenga kama ile ya Holiday Inn.
Ah.
Kulikuwa na ugomvi sana mpaka wanakubaliana, watu walikuwa hawataki kabisa.
Jasho liliwatoka.
Sasa akaambia okay, haya. Ikapita muda imamu akafa, wakataka kumzika. Tumzikie wapi? Kwa kumbukumbu tumzike mahali pale pale palipokuwa msikiti. Lakini Waislamu, dini ya Kiislamu inakataza kujenga kaburi kwenye msikiti. Unajenga kaburi pembeni.
Pembeni. Sawa sawa.
Sasa huyu mtu wa Oman, yes,
Aliyefariki hapo?
huyu ndio alikuwa
Imam.
imamu, yeye ni sharifu, mtu wa karama.
Ndio sharifu wa kwanza kuja Tanzania huyo.
Hapa alipokufa kamzika. Sasa ikaja swali, sasa tuondoe hili
Kaburi. Baada ya kuwauzia Waingereza sasa.
tuondoe. Sema kaburi mwenyewe alitoa wasia.
Sharifu huyo.
Sasa nyinyi msema muondoe, kama mnaweza jaribuni.
Au sasa maustazi wengine sasa. Viongozi wengine wa dini wanawaambia Waingereza.
Jaribuni. Wakaja hapa wakaleta maneno yao kuchimba. Kulifumuka nyuki, hawakujua wale nyuki wametoka wapi.
Wazungu mbio.
Hapa kaliki. Wakaondoka. Unajua wazungu ni watu ambao hawapendi kushindwa kio ovyo ovyo. Wakarudi tena.
Siku nyingine.
Kutaka kulichibua ilitoka harufu, unaanguka mbaya kabisa, kama ina sumu.
Tuliache.
Jamani, hili unajua wazungu nao wanakuwa na ujanja fulani fulani. Utaona kwa mfano reli nini, kwanza wanakwenda wanauza wenyeji.
Wapate mwongozo.
Halafu wanajenga hoja. Hapa chinja mbuzi, chinja ng'ombe, na kama na wao wanafanya.
Watoe kafara.
Wazungu wanafanya kwa sababu basically ndio mambo yanavyotakiwa kwenda. Ukifanya kinyume chake matokeo upate.
Matokeo yanakuwa hasi.
Sana. Sasa Ng'ombe wapi, hakuna kaburi, haitoki kaburi, limeng'ang'ania. Sasa tuliache, wakaliacha. Ndio maana mpaka leo naliona lile kaburi. Lakini sasa mimi unakumbuka tulikutana wakati ule nilikwambia kulikuwa na vitabu vitano vidogo sana viliandikwa zamani, vilikuwa hapa Tanganyika Library Service. Lakini watu waliviiba.
Vilikuwa vinaelezea historia hili kaburi.
Peji kama 15, lakini angalau unapata utamu wa mali yako.
Wa asili.
Na mimi nafikiri itanibidi wakati mwingine kwa nyumbani najua nitakutolea photocopy alafu nitakuletea.
Kwa hiyo hapa lilikuwa ni kaburi hili moja tu la huyo Sharifu
Moja tu. Moja. Na makaburi mengine yalikuwa kama kawaida ya Waislamu hawaziki ndani ya periferi ya Wakristo, lakini hawaziki.
pembeni, Na unaweza kukumbuka ni mwaka gani huo ambao walijaribu kuling'oa ile kaburi Waingereza wakashindwa?
1800, ngoja, no, 2000, karibu na 2000.
Mwanzoni mwa miaka 2000. Hivi ni juzi juzi tu.
Sio siku nyingi sana.
Na sasa kulijengea hivi vizuri walifanya kina nani? Ni ndugu zake au Waislamu?
Hii Waislamu kuhifadhi kumbukumbu. Huyo mtu eminent sana kwa nyanja za dini ya Kiislamu. Sharifu. Yeye ni mtu wa Oman.
Hakuwa na ndugu zake pengine wanakuja labda
Walikuwepo. Hawezi mtu atukaa peke yake, walikuwepo.
huwa wanakuja pengine hadi sasa hivi kuja kusoma dua au
Mara kwa mara watu wanakuja sana kutoka sehemu mbalimbali, Kenya, hata Kenya, Uganda wanakuja.
waumini tu wanakuja kusoma wanamwombea dua.
Wanakuja kwa
Ala.
watu wengi, sio Watanzania peke yao. Waganda wanakuja hapa,
Wanajua historia yake.
wanajua historia.
Sasa zoezi la kujenga hapa hoteli lilikufaje kama unafahamu?
Unajua walitaka kujenga hoteli hapa la kuunganisha mji na kutoa facilities za utalii hapa. Kulikuwa vita wakati wa Mwalimu. Waziri alikubali bila consultation ya Mwalimu. Mwalimu akawagutukia.
Nyerere we.
Alichofanya ni kuwatimua waziri.
Aliona sio sehemu sahihi.
Ndio maana utaona sehemu hii hapa ukilinganisha na sehemu zingine za park utaona kama zinafanana. NBC pale, unaona? Pale makaburi ya watu waliopigana vita vya kwanza na vita vya pili.
Yalikuwa pale.
Wakati ulimwengu unapingana na Hitler, pale aliposema nataka kuitawala dunia, kuna nchi fulani nyingi tu ziliungana ambao walikuwa wamekerwa na wewe Mjerumani sote sisi, wakaungana coalition, wakaunda League of Nations, siku hizi tunaita United Nations. Tumpige huyu Mjerumani popote pale alipo. Ndio vikaanza vita vya kwanza, vita vya pili. Sasa vita vya pili vilivyokwisha, yale makoloni ya kawaida wakagawana kutokana na wale watu ambao walisaidia katika kumfukuza Mjerumani. Ndio maana utaona hata bara la Afrika imetawaliwa na Wareno, makaburu, wale ambao walishirikiana kumpiga Mjerumani kumuondoa. Ndio maana wakaunda kwanza League of Nations, alafu ikaja United Nations.
Haya, hapa sasa eneo hili limepachikwa jina Kaburi Moja, na nyinyi mnakaa hapa, hamuoni, hamuogopi pengine, au mnachukulia kawaida, au mnalichukuliaje kaburi kuwepo katika eneo hili ambalo mara nyingi mnakuja mnakaa hapa, mnakunywa kahawa, mnapiga stori?
Unajua ni fikira za watu wa zamani zimegeuka kulingana na mazingira yanayokuwepo. Zamani kwa mfano, wanawake walikuwa wanaambiwa usile mayai Ukila mayai utazaa mtoto mkubwa. Au haya hairuhusiwi kabisa. Siku hizi msosi tu. Sasa watu wanabadilika kulingana na mazingira. Fikira za zamani kuogopa maiti siku hizi hazipo.
Kwa mnaishi nalo tu, hamna.
Unaona kitu cha kawaida. Lakini zamani kama kwa mfano Wakristo na Waislamu. Waislamu wanawake hawaagi maiti. Wala maiti haifunuliwi. Ukienda kwa Kristo maiti yanafunuliwa, watu wanaaga, wanawake, watoto, wajukuu, wote. Sasa ni mitazamo kulingana na mazingira yanayokuwepo. Ndio maana tunaita maendeleo. Maendeleo sio kwamba eti zamani ulikuwa uvai nguo, sasa hivi zamani ulikuwa na ngozi, siku hizi ngozi hazivaliwi, unavaa suti. Maendeleo changes ambazo zinatokana na hali ya kimazingira.
Haya, mtazamaji wa Kaje TV Online, bila shaka umeelewa kuhusiana na uwepo wa kaburi hili hapa maeneo ya katikati ya jiji. Eneo hili maarufu linaitwa Kaburi Moja, na kweli hapa kuna kaburi moja tu ambapo historia yake umepata kusikia kutoka kwa mzee David Isaac ambaye tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu anatimiza umri wa miaka 92. Ametueleza kuhusiana na kaburi hili kuanzia mwanzo hadi historia yake hadi hivi sasa. Bila shaka umeelewa zile minong'ono kwamba alikuwa nani, alikuwa nani. Bila shaka umeelewa kuhusiana na historia nzima ya kaburi moja ama kaburi hili katika eneo hili. Hayo ndio katika mengi ambayo tunaendelea kusogezea. Usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainabu Mtima, nyuma ya kamera yuko Eric John.